بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, biauni llahi subhanahu wa ta'ala wa tawfiqi, kwa msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala na tawfiki yake, tunakutana kwa mara nyingine katika kipindi chetu cha pili katika mfululizo wa mihadhara yetu. Kipindi cha kwanza kilianza baada salat al-asr, tukaenda nacho mpaka kubail al-maghrib, na katika darasa ile tulizungumzia masaili ya amal salih na umuhimu wake na haja yetu sisi Waislamu kuyahitajia matendo haya. Na muhadhara ule haujaisha, umebakia kiporo ambacho biidhnillahi alkarim tutakimalizia siku ya kesho muda kama ule. Na hii ni darasa ya pili kwa mujibu wa barnamiji yetu, na darsa hii maudhui yake au mada yake ni tofauti na mada tuliyokuwa nayo baada al-asr. Katika kipindi hiki tutazungumzia kaifa kana salafu fi Ramadhan, vipi walikuwa salafu salih katika Ramadhan. Na tunaposema as-salaf, mustalaha huu mwanzo kabisa unawaingia ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Istilahi hii inawaingia masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao ndio wa mwanzo wanaokusudiwa kwa jina hili as-salaf. Thumma man jaa ba'dahum min at-tabi'in wa atba'u at-tabi'in wa a'immatul huda, kisha waliofuatia baada yao katika tabi'in na waliofuatia tabi'in na maimamu wakubwa wakubwa wa dini ambao juhudi zao katika dini hii zinafahamika ta'liman wa ta'lifan wa irshadan wa wa'dha, kwa kusomesha dini, kutunga tunzi mbalimbali za kiilmu, kwa kutoa miongozo mbalimbali ambayo wanahitajia Waislamu, na kwa kutoa mauidha ya kheri. Wanafahamika wanawachuoni hawa kwa sifa hizi. Wote hawa ni as-salafu salih, wote hawa kuhusu sisi ni wema waliotangulia. Kwa hiyo tutaangazia namna gani walivyokuwa salaf katika Ramadhani. Na huenda mtu akauliza, ni kwa nini basi tuwatazame watu hawa wakati hii saumu ya Ramadhani ni faradhi kwa Waislamu wote? Iweje tuwatazame hawa walivyofunga? Kwani mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam hayatoshi kuwa ni kiigizo kwetu na ni mwongozo kwetu? Twasema jawabu la swali hili ni kwamba mabwana hawa as-salafu salih Allah amejalia kupitia mafundisho yake ya Qur'an na sunna za mtume wake sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba ni watu wa kuigwa na mwenendo wao ni mwenendo sahihi. Atakayewafuata wao katika yale waliokuwa nayo katika dini, huyo amefanikiwa. Na yule atakayekwenda kinyume na wao akaiacha njia yao, akaona kwamba aweza akatosheka na ufahamu wake yeye au ufahamu wa shekhe wake au mzee wake, na kwamba hahitaji ufahamu wa salaf, basi huyo amepotea. Allah subhanahu wa ta'ala aliwaambia Mayahudi na Manasara ahlul kitab, kadhalika maneno yale yalituhusu sisi, fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa innama hum fi shiqaqin fasayakfikahum Allahu wa huwa as-sami'ul alim. Wakiamini, na wakusudiwa hapa ni Mayahudi na Manasara ahlul kitab, pia wanaingia watu wa umma huu waliokuja baada ya salaf. Wakiamini hao Mayahudi na Manasara na watu wengine, bimithli ma amantum bihi, kwa mfano wa vile mlivyoamini nyinyi au kwa kile ambacho nyinyi mmekiamini. Aya hii wakati inashuka, waliokuwa wanazungumzishwa hao waliokuwa na imani ambayo yatakiwa iigwe na wengine, walikuwa si wengine ni masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi Allah anasema faqad ihtadaw, hao watakaoamini kama imani ya hao masahaba watakuwa wameongoka. Allah ameisifia imani ya masahaba na akaifanya kwamba ndiyo kiigizo, bali ni kipimo cha uongofu. Ukitaka kujua umeongoka, itazame imani yako na dini yako kwa ujumla. Je, yaafikiana na salaf? Bali Allah kaleta makemeo, wa in tawallaw, na wakikengeuka wakaliacha hilo, fa innama hum fi shiqaqin, hakika si vinginevyo wao watakuwa ndani ya uasi, upinzani, alikhtilafu walfurqa. Wasayakfikahum Allahu wa huwa as-samiul alim, Allah atakutosha na wao, na yeye Allah ni msikivu mno, mjuzi. Hapa Allah tabaraka wa taala anasifia imani ya masahaba na kuifanya ni kiigizo, bali makemeo makali yamekuja kwenye Qur'an kwa wale ambao wataacha kuifuata njia yao. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Na yoyote atakayemuasi Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Allah hakuishia hapo. Na yoyote ambaye amemuasi Mtume sallam baada ya kumbainika yeye uongofu, kisha wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini. Waumini hapa wakati aya hizi zateremka ni masahaba wa Mtume alayhi salam, mimi na wewe hatupo wakati huo. Wayattabi ghaira sabili lmuminin, na akafuata isiyokuwa njia ya waumini, nuwallihi ma tawalla, tutamgeuza huko walikogeukia, wanuslihi jahannam, na tutamfikisha katika moto wa jahannam, wasaat masira, na haya ni mafikio mabaya kabisa ya kufikia mtu. Kwa hivyo, kwa majibu haya tunazo kila sababu za kuwatazama wema wetu waliotangulia katika mambo yote ya dini yetu, katika mambo ya dini ambayo yamethibiti kwa adilla za kitabu na sunna na ijma' ya wanawachuoni, ni kadhia ya saumu wa Ramadhan, ni ibada hii adhima, ibada ya funga ya Ramadhan. Hili jambo ni katika mambo ya dini yetu, bali ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Kwa hivyo hatuwezi kukwepa kuwatazama wema wetu walifunga vipi Ramadhani hii, walikuwaje katika Ramadhani, vipi zilikuwa hali zao, yalikuwaje maisha yao ya funga, ili tupate kipimo cha hizi funga zetu, tujione kwamba je, kweli twafunga kama walivyofunga wao? Na ikiwa tuko hivyo, basi hiyo ni kheri, tunapata tashjii, tunahamasika na kupata hamu zaidi ya kuendelea na ibada hii. Na ikiwa tuko kinyume na wao, basi tunajifunza na tunachukua azma ya kubadilika sasa na kuziweka saumu zetu kama zilivyokuwa saumu za wema wetu waliotangulia. Kwa hiyo hii ndio mada yetu katika kipindi hiki, tutaizungumza leo kwa kadri Allah atavyowafikisha, na kesho insha Allah mada hii hii katika muda kama huu tutaiendeleza, ndio siku ya mwisho. Sasa kabla ya kutazama vipi walikuwa salaf katika Ramadhan, ningependa nitoe utangulizi mfupi kuhusiana na mwezi huu wa Ramadhan. Ayuha almuslimun, shahru Ramadhan shahru khairin wa baraka, khassahu Allah subhanahu wa ta'ala bifadaila kathira wa hiya mubayyanatun fi kitabillahi wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, mwezi huu wa Ramadhan ni mwezi wa kheri na baraka. Allah ameuhusisha mwezi huu wa Ramadhan kwa fadhila nyingi, kwa mambo makubwa makubwa ambayo huwezi kuyapata wewe katika miezi mingine. Ukiwa unayataka mambo hayo, basi ni lazima uingie mwezi wa Ramadhani. Na walillahi alhamd, hizi khasais, haya mambo maalumu ambayo Allah ameyaweka katika mwezi wa Ramadhani yamewekwa wazi kwenye kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hayo ni kwamba shahru Ramadhan ja'alahu Allah subhanahu wa ta'ala shahra siyam wa huwa siyamu al-fariida. Allah tabaraka wa taala ameujalia mwezi huu wa Ramadhani kwamba ni mwezi wa funga, funga ya faradhi ile iliyotajwa katika hadithi ya Abdullah ibn Umar, hadithi iliyotaja mihimili ya Uislamu. Buniya al-islamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqami salati wa ita'i zakati wa sawmi ramadana wa hajji albayt liman istata'a ilayhi sabila. Hadithi hii imetaja mihimili ya Uislamu, arkanu lislam. Katika hizo nguzo tano za Uislamu ni saumu Ramadhan. Imetajwa funga ni katika nguzo za Uislamu. Atakayeikosa funga amekosa nguzo ya Uislamu, kwa maana Uislamu wake ni dhaifu mno, yule ambaye anaacha kufunga bila sababu yoyote ya kisheria. Bali Allah tabaraka wa taala huko mwanzo wa kufaradhiwa funga au wa kuletwa saumu ya Ramadhani, kabla yake ilikuwa watu wanakhiarishwa katika kufunga au kutoa fidia. Wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na ni juu ya wale ambao wanaiweza hiyo saumu ya Ramadhani, ni juu yao kutoa fidia ya kuwalisha maskini. Kwa tafsiri sahihi za masahaba wawili Abdullah ibn Umar wa Salamatu ibn al-Aqwa radiyallahu ta'ala anhuma, wasema kwamba aya hii ilikuwa imewakhiarisha Waislamu katika saumu ya Ramadhani. Ilikuwa huko mwanzoni, man shaa sam, atakaye atafunga, wa man shaa taraka siyamu wa afda, na atakaye ataacha kufunga lakini atatoa fidia. Kila siku anayoacha kufunga atamlisha maskini. Kadhia ilikuwa hivyo mpaka pale Allah tabaraka wa taala alipoifuta hukumu hii kwa aya maarufu kabisa katika suratul Baqara aya 185. Allah tabaraka wa taala asema, shahru ramadana alladhi unzila fihi alquranu hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Aya hii imekuja kufuta ile wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Allah anasema faman shahida minkum ash-shahra, yoyote ambaye atahudhurika, faman shahida minkum ash-shahra, yoyote katika nyinyi ambaye atahudhuria mwezi, kwa maana atakuwa yupo wakati mwezi wa Ramadhani umeingia, falyasumhu, basi na ufunge mwezi huo. Na hapa pana maelezo ya al-usuliyun. Tamko hili ni tamko, ni sigha ya amr, laonyesha uwajibu. Falyasumhu, na afunge kwa lazima mwezi huo ikiwa umeingia naye yupo, ana afya na ana udhuru wowote wa kuacha kufunga. Ikawa aya hii sasa imefuta ile ya mwanzo, ikawa kufunga Ramadhani ni wajib na si vinginevyo, ila kwa wale wenye udhuru, hukumu zao zimewekwa wazi. Kwa hiyo shahru Ramadhan shahru siyam, mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa funga, ibada adhima. Na funga kama funga, fadhila zake ni nzito. Hatuna wakati wa kuzungumza fadhailu siyam, fadhila za funga kama funga, lakini tutoshe kwamba katika fadhail za funga Allah tabaraka wa taala ameuweka mlango maalum fil janna ukiitwa Ar-Rayyan. Mlango huu wa pepo wataingia wafungaji tu na si vinginevyo. Kwa hiyo ni gate pass hii unapata ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Uko mlango maalum peponi Allah amewaandalia wafungaji. Bali tosheka na maneno ya Allah tabaraka wa taala katika hadithu al-Qudusi aliposema, as-sawmu li wa ana ajzi bihi, funga ni ya kwangu na mimi ndio ninalipa. Matendo yote ya dini ni ya Allah tabaraka wa taala, tumfanyia yeye, lakini swala la funga kaliegemeza kwenye nafsi yake. Hii yaonyesha utukufu wa saumu na fadhila ya saumu. Kwa hiyo haitakiwi hata kidogo Waislamu kufanyia mchezo kadhia ya kufunga. Kwa masikitiko makubwa, katika wakati huu tulionao tuna mitihani. Wapo Waislamu wenzetu wamezaliwa katika Uislamu, wameishi katika miji ya Waislamu, lakini maal asafi shadidi sheitani amewachezea mpaka wamefikia hawafungi huu mwezi wa Ramadhani, hawafungi pasina udhuru wowote, bali wakajisingizia maradhi ya hapa na pale ya urongo, lakini wakiwa faragha hawaumwi. Hata hivyo vyakula ambavyo vyaambiwa hao wenye maradhi hayo wasile, wao wala. Mtu akajipa vidonda vya tumbo, hii bwana siwezi bwana, vidonda bwana. Lakini ukimfuma katika mlo wake, hicho chakula chake hata muhindi hali kilipojaa pilipili. Haya, wewe mgonjwa wa tumbo vipi? Hata kuwadanganya watu katika mambo ya ibada. Hapa ndugu yangu, hakuna unayemdanganya, unaidanganya nafsi yako na utakuja kuyajutia haya. Kadhalik shahru Ramadhani, mwezi huu wa Ramadhani, miongoni mwa fadhila zake kama ilivyo katika hii aya katika Surat al-Baqara, ni mwezi wa Qur'an. Shahrun anzala Allahu fihi al-Qur'an, ay ibtadaa inzalahu fi hadha ash-shahr. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi ambao Allah tabaraka wa taala Kaiteremsha Qur'an. Wanasema ahlul ilmi maana yake ni kwamba Allah aliasisi kuteremsha Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani. Mwanzo kuteremsha Qur'ani ilikuwa katika mwezi wa Ramadhani, kisha iliendelea kuteremsha Qur'ani kidogo kidogo katika miezi mingine kwa mujibu wa matukio na kwa mujibu atakavyo Allah tabaraka wa taala mafundisho yake kuwafikia watu. Kwa hiyo huu ni mwezi wa Qur'an. Kadhalik hadha ash-shahr shahrun tusfadu fihi shayatin, na hili ni jambo kubwa mno. Ni mwezi ambao wanafungiwa katika mwezi huu mashaitani, watughlaqu fihi abwabu an-nar, na inafungwa katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya moto, watuftahu fihi abwabu aljanna, na yafunguliwa katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya janna. Bali Allah tabaraka wa taala anamtuma malak, anamtuma malaika katika malaika wake kunadi kwamba jamaa, huu ni msimu wa kheri, zielekeni kheri. Jamaa, acheni shari katika msimu huu. Haya yote hayapatikani katika miezi mingine isipokuwa ndani ya mwezi wa Ramadhani. Na hayo yamethibiti katika hadithi sahihi, hadithi ambayo ameitaja al-Imam al-Bukhari alayhi rahmatullahi ta'ala, kadhalika al-Imam Muslim katika sahihi yake. Qala an-nabiy sallam idha kana awwalu lailati min shahr Ramadhan, pindi unapoingia usiku wa mwanzo kabisa wa mwezi wa Ramadhan, sufidat ash-shayatinu, hufungwa minyororo mashaitani. Na hapa ahlul ilmi wanatoa maelezo, kwa maana Allah tabaraka wa taala anadhibiti ushawishi wao, lakini haina maana kwamba vishawishi vingine vya shari havipo, vipo, ikiwemo nafsuka al-ammaratu bisu, nafsi yako yenye kuamrisha mabaya iko, alhawa, matamanio na mengineyo yapo. Kwa hiyo usishangae wewe kuona watu wafanya mambo ya kishaitani katika mwezi wa Ramadhani. Watu wakanywa mapombe, wakaenda maklabu, wakapiga miziki, wakafanya uzinifu, balaa. Ukasema basi mashaitani wamefungwa bwana. Shaitani ni moja wapo ya vishawishi vya kumtia mtu katika maasi, na ni katika vishawishi vikubwa kabisa. Allah tabaraka wa taala kwa kuwatakia kheri waja wake huwa anavizuia vishawishi hivi, na mtu anakuwa sasa anabakia na vishawishi vyake yeye. Kwa hakika hii ni fursa. Adui aliyokuwa mkubwa kabisa, Allah anazuia ushawishi wake wa shari. Kwa hiyo anasema Mtume alayhi salam, utapoingia usiku wa mwanzo kabisa wa Ramadhan wanafungwa mashaitani. Kisha ndio akasema wa maradatul jinn, na wale waasi katika majini, wale wakorofi katika jamii ya kijini pia wafungwa. Kisha asema Mtume wa ghulliqat abwabun nar, na hufungwa milango ya moto, falam yuftah minha babun, hautofunguliwa ndani ya Ramadhani mlango wowote wa moto. Wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa sana milango ya pepo, falam yughlaq minha babun, hautofungwa ndani ya kipindi hicho cha mwezi wa Ramadhani mlango. Kisha Mtume asema wayunadi munadin, na hunadi mwenye kunadi, ya baghi alkhairi aqbil, mwenye kutaka kheri we Muislamu, zielekee kheri, huu ndio msimu wake. Wa ya baghi alshari aqsir, na wewe mwenye kutaka shari, mtu wa shari usiyejali dini, acha shari zako. Huu si wakati wa kufanya shari, huo ni haya. Mwezi wa Ramadhani pia wamuasi Allah tabaraka wa taala. Haifai kumwasi Allah katika miezi yote, lakini huna haya katika mwezi wa Ramadhan. Wa anta saim wa anta muslim, ama tastahi min Allah. Kwa hiyo ewe mwenye kutaka shari, acha shari, ihurumie nafsi yako. Walillahi utaqa'u minan nar wa dhalika kullu laila, na Allah ana wengi ambao anawaacha huru na moto wa Jahannam kwa fadhila za mwezi huu, anawaacha wengi huru na moto wa Jahannam.
Watu wana mizigo ya madhambi, walistahiki moto, lakini Allah tabaraka wa taala anafungua milango ya maghfira. Watu wengi wanaachwa huru na moto wa Jahannam, wanasamehewa mizigo ya madhambi waliokuwa nayo. Hizi ni katika fadhail za mwezi wa Ramadhan. Kadhalika hadha shahr, mwezi huu ni mwezi ambao fihi Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhan kuna usiku wenye cheo, usiku ambao ni kheri kuliko miezi 1000. Kuwafikiwa kufanya ibada katika usiku huo ni bora kuliko kufanya ibada ndani ya miezi 1000. Usiku huu umo ndani ya mwezi wa Ramadhan, na hasa hasa kwenye kumi la mwisho, hususan fil autari al-ashr al-awakhir, katika yale masiku witiri ya kumi la mwisho, yale masiku witiri yasiyogawanyika, usiku wa 21, usiku wa 23, usiku wa 25, usiku wa 27, usiku wa 29. Hayo ni masiku ambayo tumeambiwa tufanye tahari, tufanye tahari, tujitahidi katika kuitafuta Lailatul Qadr kwa kuhuisha nafsi zetu kwa ibada. Haya ni baadhi tu ambayo yanapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo ni mwezi wenye kheri na fadhail. Sasa basi, kaifa kana salafu fi hadha ash-shahr? Maudhui yetu, vipi walikuwa salafu salih katika mwezi huu? Ayuha nnas ibadallah, inna salafa rahimahumullah ta'ala qad arafu qimata hadha al-mawsim ar-rabih al-mubarak, fashammaru fihi an sa'id al-jidd wajtahadu fi al-amal as-salih tama'an fi mardati Allah tabaraka wa ta'ala wa raja'an fi tahsil thawabihi, fakanu rahimahumullah ta'ala fi hadha ash-shahr ala ahwalin khasatin wa hiya katali. Salafu salih, Allah warehemu, walifahamu vizuri sana kima cha mwezi huu, thamani ya mwezi huu. Wema wetu waliotangulia walifahamu thamani yake. Wachilia mbali sisi tutaona kama ni mzaha, hatuko serious katika mwezi huu wa Ramadhani, tutaona ni masiku tu yamekuja yanapita. Lakini salafu wetu walifahamu kima na nafasi ya mwezi huu wa Ramadhani, kwamba huu ni msimu wa kupata faida, ni msimu unaotoa biashara. Msimu huu bwana, biashara yake haidodi. Kama watu hupata hasara wenye biashara, basi si katika mwezi huu wa Ramadhani. Biashara inayokusudiwa hapa ni amal, a'mal, matendo ya dini na kheri katika mwezi huu yana faida kubwa mno. Ni msimu wenye baraka. Salafu saleh walivyolijua hili, wakajifunga kibwebwe katika mwezi huu wa Ramadhani, wakajitahidi mno kwenye kuyafanya matendo mema kwa kutamani au kutaraji radhi za Allah tabaraka wa taala, na kutarajia kuzipata thawabu ambazo zimeahidiwa na Allah za mwezi huu wa Ramadhani. Kwa hiyo salafu saleh katika mwezi wa Ramadhani walikuwa katika hali ya namna yake, maisha yao yalikuwa katika hali ya kipekee, walikuwa tofauti kabisa na masiku mengine. Fakanu rahimahumullahu ta'ala, wakawa hawa salaf, Allah tabaraka wa taala warehemu, fi hadha shahr, katika mwezi huu mtukufu, ala ahwalin khassa, walikuwa katika hali maalumu kabisa tofauti na miezi mingine. Na hali hizo ndiyo mada yetu. Wa maal asaf, wakati umekwisha. Nimeambiwa mpaka saa 2:30. Sheikh Abdallah ni shekhe wetu, amenipa amri hapa kwamba tuweza kuendelea kwa kuwa siku zetu ni mbili, ni leo na kesho, na wakati umefinya. Asema tuendelee mpaka 3 kasorobo, tuongeze kidogo walau kitu fulani, alafu insha Allah yatakayosalia tutayamalizia kesho kwa kadri Allah atatuwafikisha. Lengo ni kupata faida na sio kumaliza kusoma. Nafikiri tuifanyie kazi kauli hii kwa kuwa ndio kiongozi wetu hapa. Hali ya kwanza ambayo ilikuwa ni aina yake katika Ramadhani, hasa mbele ya salafu saleh, Haluhum maa qiraati lquran, ni hali yao ilivyokuwa katika usomaji wa Quran. Laqad harisa salafu rahimahumullahu taala ala likthari min tilawati lquran fi shahr Ramadan, wadhalika iqtidaan birasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakika salafu salih walikupia mno katika suala la kukithirisha kusoma Quran katika mwezi huu wa Ramadhani. Walikuwa wakisoma mno Quran sana. Ilikuwa yafahamika kwa wao kwamba Ramadhani ni shahrul Quran, mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Quran. Watu wako bize, wameshughulishwa na kusoma Quran. Hivi ndivyo walivyokuwa, na hili ni kwa kumwiga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa kuwa Mtume alayhi salam alikuwa ana uradi maalum wa Qur'ani katika mwezi huu wa Ramadhani, yeye na mwalimu wake Jibrili alayhi salam. Na haya ameyasimulia mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Fatimatu bintu Muhammad radhiyallahu ta'ala anha, kama katika hadithi aliyotaja al-Bukhari wa Muslim, alhadithu muttafaqun ala sihhatihi, hadithi wamewafikiana Bukhari na Muslim juu ya usahihi wake. Anasema Fatima akisimulia habari ambayo amesimuliwa na baba yake ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Jibrila alayhi salam kana yanzilu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi shahr Ramadan, hakika Jibrili alayhi salam alikuwa akimshukia Mtume sallam katika mwezi wa Ramadhan, fayuaridhuhu alquran ay yudarisuhu, ikawa Jibrili alayhi salam anamsomesha Mtume Quran kwa mtindo wa ardh, kwa maana Mtume sallamu asoma na Jibrili alayhi salam akimpatiliza, akimfuatilia usomaji wake, akimfanyia ardh, yaridhu alayhi, kana kwamba Mtume alayhi salam anapeleka darsa kwa Jibrili alayhi salam ya Qur'an, akisoma na Jibrili akimsikiliza. Hayo alikuwa akiyafanya Mtume alayhi salatu wassalam katika mwezi wa Ramadhani, na riwaya inasema alikuwa akifanya hivi fi kulli amin marra, katika kila mwaka mara moja. Ni lazima ahakikishe Mtume alayhi salatu wassalam ameisoma Qur'ani yote. Kuna riwaya kama hii ameitaja al-Imam Muslim rahimahullah kutoka kwa Abdullah ibn Abbas, anasema inna almudarasata bainahu ay baina ar-rasul wa baina Jibril kanat layla, hakika kulikuwa kusomeshana kulikuwa kunatokea baina ya Mtume alayhi salam na Jibril ni kwenye usiku mmoja, wasomeshana hiyo Qur'an, anamfanyia ardh ndani ya usiku mmoja. Hii ilikuwa ni kawaida yao katika mwezi wa Ramadhani. Hivyo basi salafu saleh walipita katika mapito haya ya kuadhimisha Qur'an na kuisoma sana. Ikiwa Jibrili alayhi salam alikuwa akimshukia Mtume alayhi salam katika mwezi wa Ramadhan na akimsikiliza Qur'ani yote, Ibn Abbas anasema katika usiku mmoja, ila pale ambapo alipokaribia Mtume alayhi salam kufariki, ikawa mara nyingine akimsikiliza Qur'ani nzima kwa kutumia nyusiku mbili, mara mbili, alayhi salatu wassalam. Sasa katika mifano ya kuonyesha kwamba salafu saleh waliliiga suala hili na walikuwa wana juhudi maalumu ya Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani, ni baadhi ya akwali au amali, ni baadhi ya matendo ambayo ameyanukuu al-Imamu Dhahabi alayhi rahmatullah katika Asiyar, Siyaru A'lami Nubala, akiwataja baadhi ya salafu walivyokuwa katika Ramadhani, na hapa ni pale alipokuwa akitaja tarjama zao, historia zao. Katika aliyoyataja Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala asema fakana al-Aswad ibn Yazid rahimahullahu ta'ala yukhtimu al-Qur'ana fi Ramadana fi kulli laylatayn. Al-Hafidh Adh-Dhahabi asema alikuwa Al-Aswad ibn Yazid at-Tabi'i al-Jalil rahimahullahu ta'ala anahitimisha Qur'ani yote katika Ramadhani ndani ya siku mbili, anayemaliza Qur'ani yote. Wa kana yukhtimu alqur'ana fi ghairi Ramadhan, na alikuwa bwana huyu anahitimisha Qur'ani katika miezi isiyokuwa ya Ramadhani, fi kulli sittati layalin, katika kila usiku sita, ndani ya siku sita kamaliza Qur'an. Hii ni kawaida yake siku zote katika maisha yake, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani siku mbili alikuwa akisoma Qur'an. Kadhalik al-Imam Malik ibn Anas rahimahullah ta'ala, Al-Hafiz Al-Dhahabi ameyataja hayo, kana Anas ibn Malik rahimahullah ta'ala idha dakhala Ramadan, Al-Imam Malik ibn Anas, afwan, sio Anas ibn Malik, Al-Imam Malik ibn Anas imamu Dar al-Hijra, alikuwa imamu huyu rahimahullah ta'ala idha dakhala Ramadanu yafirru min alhadithi wa majalisihi, alikuwa anaondoka katika hadithi, anaachana na hadithi na vikao vya hadithi ambavyo walikuwa wakikaa muhadithun, wa yukbilu ala tilawati alquran min almushaf, na alikuwa akijielekeza kwenye kusoma Qur'ani kwenye msahafu. Alikuwa anapumzisha darasa za hadithi na majalisi za hadithi akijikita imamu huyu kusoma Qur'an. Bali kana al-Walid ibn Abd al-Malik rahimahullah ta'ala yukhtimu yani al-Qur'an, alikuwa akihitimisha Qur'an fi kulli thalathin, katika kila baada ya siku tatu. Na ilikuwa ikimtokea al-Walid ibn Abd al-Malik kama anavyomsimulia al-Hafidh al-Dhahabi, kuna wakati anahitimisha Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani zaidi ya mara 17. Hizi ni haqaiq thabita min haulai rijal. Na hapa nataka nitoe tambihi. Imekuja hadithi ikikataza mtu kuisoma Qur'ani yote chini ya siku tatu, kwa kuwa kitakuwa ni qiraa ambacho hakina mazingatio ndani yake kwa baadhi ya wasomaji. Kwa hiyo tukakatazwa kuhitimisha Qur'ani kwa chini ya siku tatu, watakuwa uisome Qur'ani uhitimishe kwa zaidi ya siku tatu. Lakini Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali katika kuyaelekeza haya maneno kuonyesha kwamba salafu walikuwa hawakosei wala walikuwa hawaendi kinyume na mafundisho haya ya Mtume alayhi salam, katika kitabu chake Lataiful Maarif anasema pamoja na kwamba makatazo yamekuja kwa Mtume alayhi salatu wasalam kuhusiana na kuhitimisha Qur'ani ndani ya muda uliokuwa chini ya siku tatu, anasema katazo hili makusudio yake ni ala almudawama, ni kwa mtu mwenye tabia ya kudumu na tabia hii. Ama fil awqati almufaddala, ama ikiwa anasoma Qur'ani, anahitimisha Qur'ani ndani ya siku tatu au chini ya hapo, lakini katika kile kipindi cha fadhila ka shahri Ramadhan, kama katika mwezi wa Ramadhan, au fil amakini almufaddala, au ikawa anasoma mno Qur'ani, huenda akahitimisha hata chini ya siku tatu, lakini katika maeneo ambayo yamefadhilishwa kama vile Makka, kwa yule ambaye ameingia Makka na si mtu wa pale, akaona nibakie ndani ya msikiti wa Haram nisome Qur'ani nihitimishe walau hata kwa siku mbili, anasema hili litafaa kwake yeye kwa kuadhimisha misimu maalum, ikiwa msimu huu wa Ramadhan, au kuadhimisha maeneo maalum kama Makka al-Mukarrama kwa watu wasiokuwa wenyeji wa pale, watu wanakwenda kwa ajili ya ziara za umra au ziara zingine. Tayib, hii ndiyo hali ya salafu salih katika mwezi wa Ramadhani. Kaifa haluna? Swali la msingi hapa, hali yetu ikoje na Qur'an? Tujalie mwezi mzima huu wa Ramadhani, kuanzia mwezi mosi mpaka inaandama Eid, waweza kumaliza walau juzuu 10 wewe? Wangapi wana uradi wa kumaliza mushaf? Kwa maana kajiwekea walau kila siku asome juzuu moja. Wangapi katika sisi tumeshughulishwa, hatupati wakati, hatuna wakati kukaa na kusoma Qur'an, ima ni msikitini au ni nyumbani kwako na faragha au ni ofisini kwako. Na wengine wanapata muda mkubwa kabisa kama ofisini, apiga domo tu na wafanyakazi wake. Ana muda mzuri wa kuchukua mushafu wake akasoma Qur'an na huko akihudumia wateja wake.
Wala hakuna tanakub. Akasoma Qur'an, ikitokea mtu ana haja akamhudumia na kuendelea kusoma Qur'an. Fursa hizi hatuzioni, na ndiyo misikiti hii haina wasomaji wa Qur'an. Lao ingelikuwa tusoma Qur'an, basi ile misahafu ya kutembea nayo ingepata soko sana. Lakini leo hatuhitaji misahafu, teknolojia imefika mbali, simu zetu zina misahafu. Utadownload msahafu wako pale, wasoma vizuri kwa maandishi safi kabisa, hata ukitaka na tarjama wapata. Lakini muda wa kusoma Qur'ani hatuna, tuna muda wa kuchati mambo ya ovyo tu. Ukaingia Facebook ukamaliza masaa hapo, ukaingia ukaposti hiki, ukasoma meseji ya huyu, ukamsoma ya yule, mpaka jua lazama. Ndio utaratibu wako. Salafu walikuwa hapo hivyo katika Ramadhani, walikuwa na uradi maalum wa Qur'ani ndani ya mwezi wa Ramadhani. Baadhi ya imma walikuwa wakisitisha durusi zao kama Imam Malik za hadithi, na akijikita kuisoma Qur'an, kwa sababu yafahamika fadhail za kusoma Qur'an. Herufi moja wapata 10. Ukisoma alif lam mim, hizi hurufu hapa ziko tatu, ni 30 hiyo. Na mwafahamu matendo mema yanaongezeka ujira wake katika mwezi huu wa Ramadhani. Wapata ngapi leo ukisoma juzuu moja, ukasoma nusu juzuu, ukasoma robo juzuu na mfano wake? Inatakiwa tubadilike ndugu zangu Waislamu, tuwe wafungaji wa kweli kama walivyofunga as-salafu salih. Jambo la mwisho ambalo nitalimalizia leo kwa mujibu wa wakati ni hali ya pili ambayo walikuwa nayo salaf, haluhum fi qiyamil layl, namna walivyokuwa salafu salih katika kisimamo cha usiku. Kwanza tufahamu kwamba inna qiyama al-layl dabu salihin wa tijaratu almu'minin wa amalu alfaizin, wa kana salafu rahimahumullah ta'ala ashadda hirsan wa akthara iqbalan ala qiyam al-layl fi shahr Ramadan. Kwanza tufahamu kwamba suala kisimamo cha usiku, tahajjud, qiyamul layl, tahajjudi tuwaita Waswahili, kisimamo cha usiku ulikuwa ndio mfumo na ndio utaratibu wa watu wema waliotangulia. Kusimama usiku na kuswali, hiyo ndio ilikuwa biashara ya waumini wakifanya na Allah tabaraka wa taala, na ndiyo amal ya watu waliofaulu. Walikuwa salafu salih, kusimama usiku ni kawaida yao, kama Allah anavyowasifia watu wema, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tam'a wa mimma razaqnahum yunfiqun, zinanyanyuka mbavu zao na kuacha vitanda, kwa maana wanaacha vitanda vyao wakiswali usiku, wakaziamsha mbavu zao kutoka vitandani, wakasimama usiku wa manane wao na Allah tabaraka wa taala, wakiswali, wakiomba dua, wakilia na Allah tabaraka wa taala, yad'una rabbahum khawfan wa tamaa. Katika usiku huo wa manane wanamuomba Mola wao hali ya kuwa wana hofu na wana tamaa. Na katika vile ambavyo wameruzukiwa walikuwa wakitoa. Kanu qalilan min al-layli ma yahja'un wa bil ashari hum yastaghfirun. Allah anawazungumza watu wema, walikuwa watu wema ni kidogo mno walalacho usiku, wanalala kiasi kidogo sana wakati wa usiku. Wa bil ashari, na ule wakati wa usiku wa manane, wakati wanga wanatoka kwenda kuroga watu, ndio wakati ambao wao wanasimama kuomba Allah istighfar, kwa kujua fadhail za kufanya ibada mwisho wa usiku, kwa kuwa Allah tabaraka wa taala idha baqiya thuluthu al-layl al-akhir yanzilu ila samai dunya. Allah tabaraka wa taala inapobakia theluthi ya mwisho ya usiku, na pale unapogawanya usiku mara tatu, theluthi ya mwisho wa usiku Allah hushuka katika wingu wa dunia, kushuka anakojua yeye tabaraka wa taala. Hiyo kaifia hatuijui sisi, lakini ni kushuka kwa hakika. Wayaqul man yad'uni faastajiba lah, nani ananiomba mimi wakati huu nimuitikie? Waman yastaghfiruni faaghfir lah, na nani anitaka msamaha nimsamehe. Salafu walijua hali hizi, walikuwa wanapupia qiyamul layl. Na kama tulivyosoma mchana, Abdullah ibn Umar aliambiwa ni'ma ar-rajulu Abdullah ibn Umar law kana yaqumu al-layl, mtu bora kabisa ni Abdullah ibn Umar lau angelikuwa anasimama usiku, yani kana kwamba ni dosari lile. Haya, tukoje sisi?
Ikiwa ni dosari hilo, vipi sisi? Salim bin Abdullah asema baba yake hakuacha tena kusimama usiku, ikawa analala kidogo wakati wa usiku. Lakini katika mwezi wa Ramadhani salafu saleh walikuwa na mtazamo maalumu, walikuwa wana pupa kubwa zaidi na ikbali kubwa zaidi ya kuswali usiku katika mwezi wa Ramadhani. Na haya utayaona ukirejea kutubu za sunna kuangalia mwenendo wa salaf fi Ramadhan, hususan kwenye qiyamul layl. Al-Imam al-Baihaqi rahimahullahu ta'ala amepokea riwaya kutoka kwa As-Sa'ib ibn Yazid rahimahullahu ta'ala qal, anasema tabi'i huyu jalil, anna Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu amara Ubay ibn Ka'b wa Tamim ad-Dari. Umar ibn al-Khattab alimuamrisha sahaba Ubay ibn Ka'b, hawa ni katika qurra, ni katika wale masahaba mahodari wa kusoma Qur'an, hufadh. Kadhalika mwenzie Tamim ad-Dari naye kadhalika ni katika qurra sahaba. Aliwaamrisha Umar wakati wake wawili hawa an yaquma linnas, mabwana hawa wasimame kuwasalisha watu fi Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhani. Fakana alqari'u yaqra'u bina, anasema As-Sa'ib ibn Yazid, ilikuwa msomaji imamu wetu wa kisimamo cha usiku anatusomea sisi, hatta kunna na'tamidu ala al-isi, mpaka ilikuwa sisi tuegemea kwenye magongo yetu, tutafuta kitu cha kuegemea, min tuli alqiyam, kwa urefu wa kisimamo. Wama kunna nansarif, na ilikuwa tutawanyiki sisi kuiacha swala illa fi furu'i alfajr, illa karibia kabisa na kuingia fajr. Ndio ulikuwa utaratibu wetu. As-Sa'ib anayanukuu haya maimamu walioteuliwa na Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu kuwasalisha Waislamu tarawih alipohuisha, huu ulikuwa ni utaratibu wao. Kadhalik Malik rahimahullahu ta'ala anasimulia kutoka kwa Abdullah ibn Abi Bakar riwaya nzuri, anasema sami'tu abi yaqul, nilimsikia baba yangu akisema, wa huwa Abu Bakar, kunna nansarifu fi Ramadhana, ilikuwa sisi tunamaliza kuswali, kwa maana qiyamul layl, swala ya usiku, tulikuwa tunamaliza kuswali katika Ramadhani. Kunna nansarifu fi Ramadhani min alqiyam, ilikuwa tunaondoka tunamaliza katika Ramadhani kumaliza qiyam, kisimamo cha usiku. Anasema fayustajalu alkhadamu, ilikuwa wanaharakishwa wale watumishi, wanaharakishwa bitaam, walete chakula cha daku haraka haraka, makhafata alfajr, tukihofia alfajiri tukuta hatujala. Yani asema kwamba wao walikuwa wakimaliza kuswali, wale watumishi wao wanaharakishwa, jamaa, haya haraka daku ije, wapate kula daku haraka, alfajiri isije kawakuta. Ulikuwa huo ndio utaratibu wao, wakiwaharakisha watumishi baada ya kumaliza kuswali walete daku, maana alfajiri itaingia. Wakati huo sisi denda zatutoka, twafudukia upande wa pili wa kitanda, usingizi uje kitandani, wachukua godoro weka chini ulale vizuri, kwa maana mgongo wangu bwana hapa sipati usingizi kabisa. Kwa hiyo walichukua godoro lako kitandani waliweka chini, au watandika mswala ili ugonge vizuri. Ndio vilivyo sisi. Athari ya mwisho katika mambo haya ni athar aliyosimulia Daud ibn al-Husayn an Abdurrahman ibn Hurmuz rahimahumullah ta'ala jami'an. Wa hadha al-athar akhrajahu al-Bayhaqi wa qad hasanahu al-Allamah al-Albani rahimahullah ta'ala. Anasema kana al-qurra'u yaqumuna bi surati al-Baqara fi 8 rak'at, ilikuwa wasomaji wa Qur'ani katika wakati wa salaf walikuwa wanasimama wanaswali kwa kutumia sura al-Baqara ndani ya rakaa 8. Sura al-Baqara ambayo ina takriban juzuu 3 wanaisoma ndani ya rakaa 8. Kisha asema Daud bin Hussein, fa idha qama biha al-qurra'u, pale watapoamua wale wasomaji kusimama na hiyo sura al-Baqara fi 12 waswali nayo rakaa 12, raa an-nasu annahu qad khuffifa anhum, watu wanaambiana, watu wanaona kwamba wao wamekhafifishiwa. Ilikuwa wanaswali na Bakara rakaa 8, hiyo Bakara ikiswalishwa rakaa 12 wanaona wamepunguziwa. Ikitoka waambiana, leo kidogo imamu amekhafifisha leo.
Ndio muradi wa maneno haya. Idhan alhasil, salafu salih walikuwa na juhudi, pamoja na kwamba ahlul ilmi wanatoa tambihi, kuna kila sababu ya kuchunga hali za watu vile vile, hali za miji, kuchunga maslahi ya Waislamu kwa ujumla. Misikiti na swali watu wengi, pana watu wazima, pana wagonjwa, pana watu wana majukumu mbalimbali. Haya yanachungwa na maimamu wanahusiwa wayachunge, lakini haya sasa ndiyo yametubwetesha. Huu mlango umefunguliwa kwa maslahi, lakini mlango huu vile vile kuna baadhi ya watu wamejinyima kheri bila ya sababu. Ana nguvu, ni kijana, ana uwezo kufanya qiyam, wakasoma qiraa refu, wakapata fadhail, lakini watu hawataki. Lakini watasimama masaa kwenye mipira na mbu wakiwang'ata wala hawasikii, lakini mpaka gemu iishe. Itaisha, wakati wa nyongeza yupo, kwenye matuta yupo, na akitoka hapo atashangilia, mji mzima amevua shati, wala hatoki. Wakiingia misikitini, imamu akivuta tu ugomvi. Hawa ni watu wasiopenda dini wala ibada, hata kwenye misimu kama hii. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, kwa fursa zetu kwa jamaa, na hiyo ni kheri. Tukikosa jamaa katika wakati wetu, katika majumba yetu, tutumie ni usiku hizi za Ramadhani kwa kuhuisha qiyam, kuswali, na hasa hasa katika kumi la mwisho tujipinde zaidi, kwa kuwa Mtume alayhi salam alikuwa akiweka gia nzito kwenye kumi la mwisho, tofauti na kumi la kwanza na la pili. Na walillahi alhamd, misikiti hapa Dar es Salaam yajitahidi katika hilo, na watu wana fursa ya kufanya hivyo. Tujitume katika dini yetu, huu ni mwezi wa kuchuma. Mimi nitaishia hapa kwa udhaifu wa ufasaha wangu na elimu, nimeshindwa kutumia wakati niliopangiwa, nimevusha, mtanisamehe, lakini insha Allah tumepunguza. Darasa ya kesho itakuwa ndefu, kwa sababu lengo letu ni nasaha na si kuwachosha watu. Mtanisamehe kwa kurefusha, tutaishia hapa. Tuombe Allah tabaraka wa taala atupe tawfik ya kuyafanya haya ya kheri, na tutakabalia ibada zetu ambazo tunazifanya katika mwezi huu na katika miezi mingine. Aqulu qawli hadha wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Fika khair.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. أيها الإخوة، mimi sina mhadhara isipokuwa tu ni kuweka wazi juu ya suala hili ambalo shekhe alikuwa amalize saa 2:30. Hii ratiba saa 2:30 mara nyingi inakuwa kwangu mimi. Nakaa pale mtaa Bukoba mpaka hapa narudi, lakini shekhe wetu anatoka Tanga kilomita 400 nafikiri kimaisha. Basi kilomita 400 aje hapa dakika 20. Kwa hiyo nafikiri hata sisi jaribu yani tuone ile thamani ya mtu katoka mbali kwa ajili ya kutupa nasaha zake. Kwa hiyo ningependa wale ambao leo wamehisi kwamba mbona tumechelewa, ni sababu hiyo, huyu ni mgeni, na kesho vile vile inshallah ataendelea katika muda ambao kama huu tu atamaliza, na tukirudi tena Jumatatu inshallah ataendelea muda ile ile saa 2:30 tushamaliza. Kwa hiyo hii ninataka kuweka wazi, lakini shekhe atakuwepo tena kesho baada ya asri. Leo alikuwepo na mada yake ni nzuri kabisa. Sasa uzuri wake unakamilika kesho. Sasa ningependa kesho baada ya asri tuhimizane, na hususan watu wa Dar es Salaam, kila mtu Jumapili, Jumapili hamna tatizo. Kwa hiyo kesho Jumapili, kwa hiyo tunahimizana tufike mapema, tuswali al-asri, tumsikilize shekhe anamaliza mada yake, na wakati kama huu kesho inshallah atamalizia mada yake shekhe. Aqulu hadha wastaghfirullah li wa lakum inshallah.